Mimi ni afisa maendeleo ya jamii, niko manispaa ya Morogoro, ni mratibu wa dawati ya maendeleo ya mtoto. Kwa mwaka huu tuna maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo ujumbe wa mwaka huu unasema tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi, yakimaanisha kwamba kila mmoja ana jukumu la kufanya katika kuhakikisha ukatili wa kijinsia unatokomea katika jamii zetu. Katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Manispaa ya Morogoro imejipanga ikishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo Morogoro Paralegal pamoja na polisi dawati la jinsia pamoja na Boresha Afya kwa kufanya programu mbalimbali katika jamii zikiwemo elimu ambazo zimetolewa katika redio zilizopo katika manispaa yetu. Mojawapo ni redio Dizzim ambayo elimu imetolewa leo, na tunatarajia kutoa tena elimu katika redio Abudi zinazohusika katika manispaa yetu ya Morogoro, lakini pia kutatolewa elimu katika jamii kwa njia ya mdahalo katika viwanja vya shule ya msingi Mkwajuni leo tarehe 26 mwezi wa 11 kuanzia saa 9 alasiri. Na pia kesho kutatolewa elimu kwa wazazi wa watoto. Tunawakaribisha wazazi wote, lakini pia elimu kutolewa katika shule ya msingi Sabasaba A na B kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Natoa wito kwa wazazi wote kwa maana kwamba mabadiliko yanaanza na mimi, mabadiliko yanaanza na sisi katika jamii, kuelewa kwamba ukatili wa kijinsia unaweza ukapingika na unaweza ukaisha kutokana na jamii kuwajibika, kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika kwa upande wake. Tukiwa kama wazazi, tuhakikishe watoto wetu tunawalinda, tunawapa haki zao zote, na pia tunawafundisha kwamba haki na wajibu ni vitu ambavyo vinategemeana sana, kwa maana kwamba wanapotakiwa kupata haki, lakini pia watimize wajibu wao, kwa maana kwamba wawe watiifu shuleni, watiifu kwa wazazi, watiifu kwa Mungu, kwa maana kila mmoja kwa imani yake. Lakini pia wazazi tumekuwa tukijisahau kwa kutotimiza wajibu wetu, kitu ambacho kinasababisha watoto wetu wawe hawana maadili na kusababisha kutendewa vitendo vya ukatili, vikiwemo vitendo vya ukatili wa kingono, ukatili wa kupigwa. Kwa hiyo natoa wito kwa kila mmoja kuwajibika na kusimama kwa nafasi yake. Asanteni.